Hii kwa zama zetu, ukiona mtu swala yake dakika 10, mashaallah, lakini wengi nyumbani kwetu dakika zetu 5, sura zile zile zile, kul huwallahu na atainaka, kama tunasoma kwa shamsi ndio mtu akiingia swala yake, ukitokea akiwa kuna mama, maana mama hapa anaswali magharibi yake dhuhuri anapiga shamsi huko, kwa wakati wetu alhamdulillah. Sheikh Suleiman, ucha Mungu sio kina mama pekee yao, kwa kina baba. Ukiona mtu kasimama kama dhuhuri kapiga anasoma hata la uqsimu bihadha albalad wa anta, bwana huyu imani yake. Wengi ni umumu wa duha, tena huyo msifu kapiga duha. Alam nashrah kipita kidogo, kul a'udhu bin nas, malikin kul huwallahu ndio inaonewa hiyo mpaka basi. Hiyo kul huwallahu ahad. Safi. Japo hizo kul huwallahu, lakini iswaliwe. Unajua kwa nini kul huwallahu? Kwa sababu ile ladha ya Qur'ani haipo midomoni. Na ndio Uthman ibn Affan anasema lau mapenzi yetu ingekuwa kweli, radhiallahu ta'ala anhu, Sayyidina Uthman anasema lau yule ambaye aliuawa wakati anasoma Qur'an, Sayyidina Uthman nyumbani kwake ameuawa, anauliwa anasoma Qur'an. Anasema lau ingekuwa ina ladha Qur'ani katika moyo wetu, tungekuwa tunaipenda kuliko tungekithirisha katika kuisoma. Haya leo tukiingia kwenye swala hatuisomi Qur'ani nyuma, lakini ile kwenye swala basi ndio hata kwenye swala hii inna a'tainaka kautsar, tena haina hukumu, inna a'tainaka kautsar, salli wa inna a'tainaka Allah akbar, subhanahu wa ta'ala, sami Allahu hamida. Huyo anaswali, sikwambii yule ambaye ndio haswali kabisa.